Mimi sina la kusema. Wewe si umeamua hilo? Umeamua kuniacha sababu tu ya kutokuniamini. Sawa.
Hii wapi?
Masela, hamna kupoteza muda. Fanyeni kama mlivyokubaliana wazee. Kama mmeanza na mafuta kama maumivu fanyeni hivyo. Si ndio man? I say.
Ah, we you bastard.
Wewe tulia.
Unafuta tena.
Twende Masela.
Mjomba, ukifanya hivyo utakuwa umeangalia ulipotoka. Acha mbaya hiyo. We nani huyu? Huyu hapa nani? Eh?
Mume wangu.
Mmeo.
Mume wangu mimi sio mume wako, mume wangu.
Wewe tulia wewe. Masela, fanyeni faster basi.
Sikiza nikwambie bro, wewe umenipa kazi lakini kazi yenyewe kama umeniingiza cha kike.
Unasemaje wewe? Unamaanisha nini?
Yaani kazi ishafeli dakika za mwisho kwa sababu yani hapa ilipo unatakiwa kwanza ufanye mpango wa kumsamehe kwa sababu nikosa kama makosa mengine ya kawaida.
Wewe sikia nikwambie mwana. Nishakupeni pesa yangu. Sitaki makorokocho korokocho wazee. Fanyeni kama tulivyokubaliana. Awa. Hey. Wewe mzee tulia huyo. Tulia mzee. Sio kangu. Wazee fata. Fata Masela.
Sogea huko.
Sikia nikwambie ujue. Mimi hapa anko wangu afu toka nitoke kwa mama. Yaani nikimfanyia hivyo sawa sawa naenda kumfanyia mama yangu mzazi.
Wewe sikia ndo kitu kimoja mzee. Sitaki makorokocho. Msipofanya lolote hapa ndani wazee, pata mwika ubongo nitaua mtu yumo ndani. Tutakufa wote humu ndani. Yule friend kangu yule.
Mimi kwako.
Tulia.
Yaani unamaanishaje kumwaga ubongo?
Fanya kama tulivyokubaliana mwana. Unless otherwise hichi chumba kitakuwa bucha mwanangu. Humu ndani hatotoka mtu.
Na Bayona. Bayona anko pauka paka.
Oya, sikia nikwambie.
Dakika za mwisho hapa tulipo wote. Tupo jaka ndani uoni. Wewe sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu. Yule pale mke wangu anatoka na mikosi. Nimeshawalipa hela yote mzee. Sitaki makorombocho koronkonjo mzee. Nataka kama mlivyokubaliana kwenye pesa yangu nishatoa mzee. La sivyo humu ndani hatoki mtu, narudia tena mwanangu. Tutamwaga na ubongo.
Yani fresh.
Mjomba. Kama. Kumi yake.
Wewe mzee tulia. Sikiza nikwambie ujue. Hapa dakika za mwisho sio wenyewe tushakufa bile bile, yani kama utafanya utafanya mambo tito. Yaani wewe ndo utakuwa wa kwanza mnatangulia huko, alafu sisi tutakufuata. Wewe na wenzako.
Unasemaje ndugu?
Wale ndo vile yani.
Nataka nile chooni.
Naambia tena mzee. Kitakachotokea humu ndani tofauti na ambavyo tumekubaliana. Naambia tena. Humu ndani tutakufa wote.
Yaani vipi mbona kama vile yani unalitazisha unisha kwambia hiyo haiwezekani. Huyu waruhusu na kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa, tunambeba kama biharusi na aondoka hadi pale. IP.
Kauka. Sawa.
Unajua ni mjomba, dakika za mwisho mimi nakaa nafikiria, naona kwamba wewe ndo msaada wa mwisho, si unajua. Alafu unakuja kufanya mambo ya ajabu yani. Mjomba, hebu fikiria kwamba dakika za mwisho kama ingekuja huku, afu hao watu waliokuja huku walikuwa sio ndugu zako, afu sio washikaji zangu yani. Ilibidi kama nisingepewa mimi ingekuwaje mjomba? Mjomba, mimi nakuja hapa na kukuta wewe. Alafu wewe ndo mtu ambaye unatakiwa kutuongoza sisi, unafanya mambo ya ajabu. Alafu bora ungetembea na mtu mwingine unaenda kuchukua mke wa mtu mjomba. Mimi nakaa mpaka naona vipi mjomba wangu atazishe dakika za mwisho.
Yeye umri wake anatakiwa atulie, atuangalie sisi, atuongoze sisi katika njia zetu. Lakini dakika za mwisho kufanya mambo ya ajabu kama vile yani mke wa mtu. Haya majanga yangekukuta ingekuwaje? Au kama mimi ningekuwa niseme nifumbe macho, yani nifanye roho mbaya. Hebu fikiria mjomba, ingekuwaje? Alafu unafanya mambo ya ajabu kama yale pale, au mimi nauma sana. Alafu mimi nilianza
Basi basi mjomba. Mimi niseme tu kusema ukweli, umeongea kwa uchungu sana. Toka nikujue mjomba, hujawahi kulia mbele yangu, lakini hii inaonyesha kabisa kwamba natimiza sehemu ya ubinadamu wangu. Makosa ni sehemu ya ubinadamu, ila isizidi. Mjomba, nisamehe sana, na nakuahidi sasa, huu ni muda wa kubadilika. Tubadilike, wewe ubadilike na mimi nibadilike, lakini mimi nibadilike zaidi. Nakushukuru sana. Yaani leo nilikuwa naharibiwa ukubwani ile umri huu, watu wa kuvamia na mapanga na marungu wako wanne four some ongeweza mie. Kwa hiyo niseme tu haya mambo yaishie huku huku, mama yako asijue, kwa sababu yatamsikitisha sana. Ishu ibakie kuwa siri ya mimi na wewe. Mi anko nimebadilika sasa, naenda kuwa mpya, nimezaliwa upya, ni Mkojani mpya sasa, nimejitoa kwenye makaratasi.
yani katika hapo ulipozungumzia mama kwanza, hapo mimi nakuomba bwana. Hapo mwenyewe nataka kusisitize ujue asijue hili swala, kwa sababu bi mkubwa mimi siangalii kitu chochote zaidi ya afya yake mjomba. Alafu mjomba, mimi nakutegemea. Ujue mazingira yote haya nayopitia sio kwamba mimi napenda, mimi naishi maisha haya kutokana na bi mkubwa ujue.
Kwambie kitu mjomba, don't cry. Acha kulia, acha kulia.
Nimekuelewa sana.
Mama,
Wow.
shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za huko?
Namshukuru Mungu ni njema.
Leo umeona tena uje unitembelee.
Yaani nikasema ngoja niende nikamtembelee mamangu, lakini namshukuru nimekuta una furaha sana leo.
Kiukweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa sasa najisikia vizuri. Tunu. Kwa muda huu tu umeshapata na simu mpya.
Mama, ni ile ile, ni ile ile ambayo nilikuwa nimeibiwa.
Simu ile ile.
Ndiyo.
Hai, umeipata wapi?
Unakumbuka mama, mara ya mwisho uliniambia kuwa Twahir anao uwezo wa kunitafutia simu. Basi nilivyotoka tu nimefika nyumbani ikabidi nimtafute.
Kweli nilikwambia kabisa Twahiri katika mtaa huu ni maarufu. Anajua watu wote wabaya, wazuri. Kwa hivyo tungemwambia hili swala ungeipata simu. Si unaona sasa tayari umeshaipata simu yako mwenyewe.
Kwa kweli nashukuru.
Ah, mwanangu, japo kuna kitu nataka nikwambie, ila lakini sio mbaya kwa sababu ushakuwa mmoja wa familia, itabidi nikwambie.
Haya, niambie mama.
Unajua kijana wangu Twahiri kipindi cha nyuma alikuwa na tabia mbaya sana. Alikuwa mkabaji, mwizi, anapiga watu roba, alikuwa amejiunga kwenye makundi ya ajabu ajabu. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa Twahiri amekuwa mtu mwema. Ameacha wizi kabisa.
Basi ni jambo la kushukuru nalo.
Sana nashukuru na najivunia. Najivunia sana kuwa na kijana Twahiri. Maana kijana wangu, kuna kitu kimoja tu nataka nimsifie kijana wangu Twahiri. Hivi unajua kijana wangu Twahiri huwa hapendi kabisa kuona mtoto wa kike akinyanyaswa. Hapendi aone mtoto wa kike akionewa, akipigwa, akitukanwa. Ukitaka ujue uhalisia wa Twahiri, basi unyanyasa mtoto wa kike. Hapo ndipo utakapomwona Twahiri ni nani.
Mama, hizo tabia unazosema ni za Twahir?
Haswa si kijana wangu nimemzaa mwenyewe. Kike.
Basi Twahili ni mwanaume wa tofauti sana
Sana sana sana. Namshukuru Mungu nipa kijana kama Twahili aisee.
kwa kweli. Basi mama, mimi nashukuru, nilikuwa nimepita nikujulia hali yako.
Kweli haukai hata kuingia ndani angalau unywe maji.
Hamna, na nimefurahi kweli kukuta leo uko sawa
Na huduma zako zinachangia.
mama bwana. Haya basi, mimi ngoja niende.
Haya mwanangu.
Dunia sijaona mfano kufanana nawe hakuna. Hapa duniani radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama.
Unatakiwa wewe ndo uhusike nacho, utalipa mwenyewe. Mimi sihusiki na chochote. Na kuanzia leo mimi na wewe tusijuane kwa vyovyote vile. Yaani inamaanisha kwamba mimi sikutaki, usinijue nisikujue. Nimemaliza.
Najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda ningalipia.
Kuna kitu kimoja tu nataka nimsifie kijana wangu Twahili. Hivi unajua kijana wangu Twahili huwa hapendi kabisa kuona mtoto wa kike akinyanyaswa. Hapendi aone mtoto wa kike akionewa, akipigwa, akitukanwa. Ukitaka ujue uhalisia wa Twahili, basi wewe nyanyasa mtoto wa kike. Hapo ndipo utakapomwona Twahili ni nani.
Asijue, asijue, asitambue. Mama, hey, asijue mama.
Habari yako Bachu?
Hivi Tunu, kwa nini hujanitafuta? Yaani wewe unajisikiaje siku nzima inapita bila kunipigia simu? Ina maana umeshindwa kujiongeza kwamba kile nilichokuwa nakizungumza jana ilikuwa ni utani? Tunu, mimi kukuacha wewe kizembezembe haiwezekani. Kama ulikuwa unafikiri kwamba nimekuacha, hilo sahau Tunu. Siwezi kukuacha mwanamke ninayekupenda na kukuthamini, alafu nikakuacha kizembezembe. Sahau my dear. Embu fikiria ni vitu vingapi nimevifanya kwa ajili yako kwenye maisha yangu. Nimekufanyia mambo mangapi Tunu? Nimekusomesha chuo zaidi ya miaka 3. Mimi nakulipia kodi. Kila kitu kilichopo humu ndani mimi nahusika nacho. Angalia uzuri wako, uzuri ambao watu wanatumia kukudanganya. Mimi ndo nakufanya uwe hivyo Tunu. Tunu, wewe unafikiri naweza nikakata tamaa kizembezembe tu nikakuacha ukachukuliwa? Siwezi kufanya hivyo. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu, ni mwanamke uliopo ndani ya moyo wangu, ni mwanamke ambaye huwezi kutoka ndani ya nafsi yangu. I love you. I'm in love with you Tunu. Siwezi kukuacha, siwezi kutoka kizembezembe. Nakupenda, nakupenda sana. Wewe ndo kila kitu, wewe ndo kila kitu kwangu. Nitakuachaje?
Nitakubalije kukata tamaa? Siwezi kukuacha. Nakupenda.
Ujue Bacho mshamba sana wewe. Wewe ni mshamba. Halafu wanaume ma gentleman hawawi kama wewe. Eti unaniletea utani. Unaniletea utani kwenye mapenzi?
Wewe ni mshamba afu mjinga. Nisikilize nikwambie, leo mimi ndo nimekuacha wewe.
Tunu, hivi nakusikia vizuri au nasikia vibaya? Au masikio yangu yanasikia chenga chenga?
Sikupendi. Narudia tena, sikupendi wewe.
Sikiliza vizuri, huwezi kuniacha kizembezembe.
Vipi?
Safi.
Mbona napiga simu yangu upokee?
Tuna mchongo gani mimi na wewe? Tuna ahadi, tuna makubaliano gani?
Mchongo?
Ah.
Kwani siku zote ulikuwa hujui kama mimi na wewe tunahusiana kwa sababu ya mapenzi yetu?
Mapenzi si yalishaisha? Mapenzi gani?
Ha? We mzee wewe, muogope Mungu. Mapenzi gani yameisha mimi na wewe?
Ah, tulishamaliza biashara mimi tulishamaliza hiyo.
Sasa sikia. Wakati ule tukiwa mimi na wewe ulikuwa unataka sana mimi na wewe tuoane. Sasa mambo yamekuwa mepesi, mimi nimeshaachika na mume wangu.
Kumbe eti watu wazima wanakuwa hawana akili. Mimi nilizani ni watoto peke yake, kumbe kuna watu wazima alafu akili za utoto. Hivi katika hali ya kawaida mumeo kadiriki kunivamia na mapanga marungu ili tu anibaki. Leo hii aje kusikia nimekuchukua nimekuoa. We kumbe upendi mimi niwe mwanaume? Kumbe una roho mbaya na mimi una chuki eh? Kwa hiyo wewe na mimi mnashirikiana kutengeneza plan ili mniharibu, si ndio eh?
So mume wangu kaisha niacha, sikanipa talaka.
Hiyo mimi siwezi kuwa na wewe tena. Kilichotokea siku zile nimeponea chupu chupu. Siwezi kukuoa na siwezi kuoa. Alafu katika hali ya kawaida nitakuwa ni mwanaume gani mpumbavu? Ni wewe mwanamke ambaye ametoka kuachika wakati alikuwa kwenye ndoa yake alafu akawa anachepuka, alafu mimi nije nikuoe uchepuke tena? Are you serious?
Awe baba.
Sio we baba, ukiwa kwenye ndoa yako tulia. Huku mtaani hakuna maisha, huku sisi ni waongo. Tunapenda wake za watu kwa sababu hatutoi huduma. Nikikupa 20,000 yangu natulia wiki mbili. We rasa, watu walikuwa wanahangaika kila siku kupa hela za kula alafu namchiti.
Wewe ulikuwa hujui kama ananipa hela ya kula?
Nilikuona kwa sababu huna akili, ni boga, si ujielewi. Kwa mimi nikawa natumia fursa. Lakini kiuhalisia hakuna mwanaume ambaye anaweza akamchukua mke wa mtu akaachika alafu akamuoa yeye.
Bwana, hebu acha utani. Wewe njoo nyumbani.
Sio utani, wewe huna akili. Wewe huna akili. Yaani kama ningekuwa na undugu na wewe ningekuanzisha tena chekechea ukapata masomo ya awali kutengeneza mfumo mzima wa akili yako. Mjinga we mama wewe.
Mkojani.
Yaani wewe unachepuka miaka hii. Mimi mna kitu gani? Mna nini mimi?
Kwa zile ulivyokuwa unaniambia unanipenda, unanipenda, unanitumia zile picha, kumbe ulikuwa unataka kuharibu ndoa yangu. Sio?
Mapenzi ni kama siasa, bila kuongea uongo huwezi kufanikiwa. Mapenzi lazima uongee uongo. Mimi nimekurubuni rubuni, nilijua mjanja wa mjini, kumbe mshamba. Aha, oya sikia sasa. Hii nakupa. Ole wako. Unitumie message, unipigie simu. Naenda mahakamani kufungua kesi, unataka kunibaka.
We mzee.
Wewe utakupiga na mawe wewe. Shen. Shubase.
Ha, huyu mzee jinsi alivyo na mambo yake tofauti yani. Sasa ndo nini yani?
Duniani sijaona mfano kufanana nawe hakuna. Hapa duniani radhi za dunia kutoka kwa Mungu kwanza, pili ni mama. Kwangu ndo namba moja kwenye mamilioni, kwenye maisha yangu kama wewe sijaona bado, kwa maana ulipambana nami Siku na mchana unilea bora wako mwana ayeye, najivunia kuwa na wewe mama yangu, licha ya mabaya yangu yote bado nisimamia, nilipotaka kupinda nikalipia.